Kesi ya ufisadi inayomkabili rais wa zamani wa Afrika Kusini Jacob Zuma imeahirishwa mpaka tarehe 26 mwezi huu wa Mei, ambapo anatarajiwa kukubali au kukataa mashtaka dhidi yake. Zuma ambaye aliongoza nchi ya Afrika Kusini akiwa rais wa nne kati ya mwaka 2009 mpaka kujiuzulu kwake mnamo mwaka 2018 anatarajiwa kukataa mashtaka dhidi yake. Kabla ya mahakama kutoa uamuzi huo, wafuasi wake walikusanyika nje ya mahakama katika mji wa Pietermaritzburg kabla ya Zuma mwenyewe kujitokeza. Rais huyo wa zamani anakabiliwa na makosa 16 ya ufisadi kuhusu mkataba wa ununuzi wa silaha wenye mabilioni ya dola kati ya serikali ya Afrika Kusini na kampuni moja ya Ufaransa kwa lengo la kuboresha ulinzi wa nchi hiyo miaka ya 90. Miongoni mwa mashtaka yanayomkabili ni pamoja na udanganyifu na kuhujumu uchumi kuhusu ununuzi wa silaha hizo. Mashahidi 217 wanatarajiwa kutoa ushahidi dhidi ya rais huyo wa zamani wa Afrika Kusini. Kwingineko, takriban watu 21 wameangamia na wengine 96 hawajulikani waliko baada ya kimbunga Tauktae kupiga magharibi mwa India Jumanne wiki hii. Kulingana na wanamaji wa nchi hiyo, watu wengine 96 hawajapatikana baada ya kuzama kwa boti waliokuwemo katika pwani ya Bombay, mji mkuu wa jimbo la Maharashtra. Meli kubwa iliyokuwemo watu 273 iliegesha Jumatatu wiki hii kando na bahari wakati upepo mkali ulipiga pwani ya magharibi ya India. Kimbunga Tauktae ambacho tayari kimeua watu wasiopungua 21 na kusababisha karibu watu 200,000 kuhama makazi yao kiliwasili siku ya Jumatatu huko Gujarat kwa upepo uliokuwa na kasi ya kilomita 185 kwa saa. Hatimaye Israel imeendelea kufanya mashambulio kwenye ukanda wa Gaza mfululizo, huku Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa likitarajiwa kuitisha kikao cha dharura katika muktadha wa juhudi kubwa za kidiplomasia zenye lengo la kusimamisha mashambulio yanayofanywa na ndege za Israel ambayo mpaka sasa yamesababisha vifo vya Wapalestina zaidi ya 200. Kiongozi wa maseneta wa chama cha Republican, Seneta Mitch McConnell, amemtaka Rais Joe Biden asimame imara katika kuiunga mkono Israel. Rais Biden amesema anaunga mkono pendekezo la kusimamisha mapigano, lakini hakutamka wazi kuitaka Israel iache kufanya mashambulizi.
Palestinians and Israelis equally deserve to live in safety and security and enjoy equal measure of freedom, prosperity, and democracy. And my administration is going to continue to engage Palestinians and Israelis and other regional partners to work towards sustained calm.
Wakati huo huo, wapiganaji wa Kipalestina waliendelea kuishambulia Israel kwa madazeni ya makombora hadi ndani ya nchi hiyo, huku Israel sasa ikitishia kushambulia shule katika ukanda wa Gaza. Sakali Dalmus, Taswira_Kimataifa.